Huduma bora kwa mteja ni moja ya mikakati yetu muhimu ya ushindani na ni endelevu kutokana na mabadiliko yanayoendelea ya mara kwa mara katika soko la usafiri wa anga. Pia ni sehemu ya mikakati ya utekelezaji wa mpango wa ufufuaji wa ATCL, na haya ni maono yetu tunayoishi kama kampuni. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, wateja wetu wanaotumia huduma zetu mara kwa mara wamekuwa wakiuliza na kutushauri uwepo wa mfumo wa kuwatambua na kuwatunuku kwa uaminifu wao kwetu. Jibu letu lilikuwa rahisi kwamba swala hili ni sehemu ya mipango yetu. Leo hii, mgeni rasmi, ninafurahi kuwajulisha kuwa mfumo utakaotuwezesha kuwatambua na kuwatunuku abiria wanaosafiri mara kwa mara na ATCL, yani Frequent Flyer Program, umekamilika na utazinduliwa dakika chache zijazo. Mfumo wetu utaitwa Twiga Miles, ambapo msafiri atajiunga na kujaza fomu inayopatikana katika tovuti yetu www.airtanzania.co.tz au kwa kutupigia kupitia simu ya huduma kwa wateja. Mfumo wetu utatunza kumbukumbu ya mteja kwa kujua amesafiri mara ngapi na kuweka point kadri anavyoongeza safari, na mwisho wa siku mteja mwenye kufikia kiwango fulani cha point atazawadiwa kulingana na vigezo na masharti yaliyowekwa. Nia yetu ni kuongeza wigo wa faida atakazopata mteja wetu na Twiga Miles kwa kushirikiana na wadau wengine katika uendeshaji wa mfumo huu. Tayari tuna wadau wengi ambao wameonyesha nia ya kushirikiana na sisi ili kuonyesha wigo wa faida kwa wateja wetu. Tutawajulisha faida zitakazoongezeka mara tu baada ya makubaliano na washirika wetu kuwa yamekamilika.
Mfumo wetu wa kuwatambua na kuwatunuku wateja wetu kwa jina la Twiga Miles utakuwa na madaraja matatu. La kwanza litakuwa linaitwa Twiga Blue, ambalo ndio daraja la kwanza pale ambapo utarejista na kuweza kununua tiketi yako na kusafiri, utaanza kupata point. Daraja la pili linaitwa Silver Selous. Hili ni daraja ambalo mteja wetu ataweza kulifikia pale amefikisha point 7,500. Na daraja la tatu linaitwa Gold Serengeti. Hili ndio daraja la juu kwa sasa, na mteja wetu atafikia pale ambapo ameweza kukusanya pointi 15,000. Sasa huu mfumo wetu umekuja kisasa zaidi. Hapo awali, kama kwa wale mnatambua hii mifumo ya frequent flyer, mingi huwa inatumia distance, umbali ambao unasafiri kupata point zaidi, lakini huu wa kwetu tunauita ni value based, unaendana na thamani ya pesa yako. Ukinunua ticket ya bei ya chini, point unazopata vile vile ni chache, lakini kadiri unanunua tiketi za bei inavyoongezeka kwa madaraja ya juu, basi ndivyo hivyo unakusanya pointi zako kwa wingi na kwa haraka. Sasa huu mfumo wetu, mteja atakuwa anapata points kwa njia mbili. Kuna points aina mbili. Kwa moja tunaita award points. Hizi points ni zile mteja atakuwa anazitumia kuweza kupata ticket au kuweza kupata kutunukiwa vitu kadhaa ambavyo tutavitangaza hapo baadaye. Lakini vile vile kuna points ambazo tunaziita Twiga status points ambazo zinakusaidia kukupandisha kwenda kwenye daraja lingine, kutoka Twiga Blue kwenda Silver Selous na hatimaye kwenda kwenye Gold Serengeti.
Serikali na wadau kwa ujumla wanaendelea kushuhudia namna ambavyo huduma zenu zinavutia na ubora wake unazidi kuongezeka. Gharama za nauli ya ndege za ATCL ni za ushindani na zinamfanya kila anayehitaji kusafiri kuweza kuzimudu. Aidha, uzinduzi wa mfumo huu ambao tunatarajia kuzindua leo utaendelea kuleta nguvu ya ushindani katika soko na kuonyesha jinsi mnavyowajali wateja wenu ambao ni waaminifu. Ubunifu kama huu katika soko lenye ushindani mkubwa kama la usafiri wa anga ni muhimu sana katika kuhakikisha mwendelezo wa uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali. Bila kuwa na ubunifu na kuendana na mabadiliko ya mara kwa mara katika soko, uwepo wenu utakuwa mashakani. Ndugu mwenyekiti, tunatambua changamoto zinazoendelea kulikumba soko la usafiri wa anga kutokana na nchi nyingi duniani kuweka masharti mbalimbali ya kudhibiti ugonjwa wa Unaosababishwa na virusi vya Corona katika nchi zao. Hivyo ni lazima mzikabili changamoto hizo kwa kutumia mikakati mbalimbali. Nimesikia kuwa mmezidi kupanua wigo wa kusafirisha abiria kwa wingi hata na kuwa na kuingia ushirikiano na mashirika mbalimbali ya ndege, na tayari katika hatua za awali mmeshaingia mashirikiano ya kibiashara na Qatar Airline, Air India na Rwanda Air. Hii inatuonyesha mlivyodhamiria katika kutoa huduma bora kwa wateja wenu ambao ndicho chanzo kikubwa cha pato la kampuni ya ndege ya Tanzania. Ndugu mwenyekiti, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo sasa napenda tena nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuwasilisha ujumbe huu muhimu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Aidha, naomba kutamka kuwa mfumo huu wa Twiga Miles wa kutambua na kuwatunuku wasafiri wa mara kwa mara wa kampuni ya ndege ya Tanzania tutakamilisha uzinduzi wake rasmi leo baada ya kukata utepe ulioko mbele yetu.